Bado tunasema ligi ngumu, lakini bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi 3 na magoli 4. Kwetu ni jambo jema, ni jambo ambalo limeleta faraja kuona namna ambavyo spirit ya wachezaji wanapambana ili kuhakikisha tunachukua nafasi ya pili, kwa sababu naweza nikasema ligi ndio imefikia patamu sasa hivi. Watu wanapambana, sio mchezo, jasho na damu, ili kuhakikisha kila mmoja anang'ang'ania nini hiyo nafasi. Kwa kweli niwapongeze sana wachezaji wa Simba, wamejitoa sana, jasho na damu, wamepambana, niwapongeze. Kikubwa tumepata pointi 3, ni jambo la kushukuru.
Kuna wachezaji wenye umri mdogo mliwaongeza na wanaonekana kufanya vizuri sana kina Chasambi. Unazungumziaje balaa lao hivi sasa?
Kwanza niwapongeze vijana, wanacheza vizuri, vijana wanajitoa, ukichanganya na watu wazima kidogo, kazi nafikiri umeiona. Unajua katika timu lazima upate mchanganyiko. Ukipata vijana wadogo, spirit inaongezeka katika namna kufanyaje, namna ya kupambana. Kwa hiyo vijana wamepambana vizuri, spirit ilikuwa kubwa ya upambanaji. Mwisho wa siku tumepata pointi.
Shomari alikuwa na majeruhi, amerejea tena na anaonyesha ana moto wake ule.
Unapozungumzia Shomari, unamzungumzia mchezaji mkongwe kwenye Simba Sports. Unapozungumzia Shomari, huwezi ukazungumzia mafanikio kwenye klabu ya Simba zaidi ya miaka 5, klabu bingwa Afrika, bila kumtaja Shomari. Lakini kuna watu wanamvunjia heshima Shomari. Kuna watu wanamdhalilisha Shomari. Nichukue nafasi hii kama mwanachama wa Simba, nichukue nafasi hii kama mashabiki wa Simba, nimuombe radhi sana Shomari Kapombe kwa niaba ya mashabiki wa Simba. Apuuze, adharau maneno baadhi ya mashabiki ambao kwenye mpira wamevamia. Kitendo ambacho wanachofanya mashabiki wengine kwenda kuwashutumu wazi wachezaji wa Simba si kitendo kizuri. Ni kitendo ambacho kifanyaje? Akiridhishi. Na mwisho wa siku inaonekana ni watu wa shamba wengine wamevamia mpira. Huo ndio kweli. Leo mchezaji kama binadamu mwingine, iko siku performance inakuwa iko vizuri, iko siku performance inakuwa iko nini? Iko chini. Lakini kazi yako shabiki ni kwenda kumpa support. Pale ambapo unapoona kwamba amecheza chini ya kiwango, kazi yako ni kwenda kumpa support ili mechi ijayo acheze nini? Acheze vizuri. Lakini huwezi kama mshabiki wa Simba, huwezi kama mwanachama wa Simba, unakaa mbele ya vyombo vya habari unakwenda kukashifu wachezaji wa Simba. Ni kitendo ambacho ni kibaya, ni kitendo ambacho tunakilani na aliyefanya tunamlani.
Katika mbio za nafasi ya pili mnajiona mkimaliza pale ambapo mnapahitaji? Azam naye anaendelea kushinda huko.
Mpambano kama nilivyosema awali imekuwa mgumu sana. Lakini inshallah sisi ni timu kubwa. Tunajua namna ambavyo kupambana kwenye vita. Hii ni vita. Kwa hiyo sisi wakubwa najua kwamba tunapambana vita na mdogo. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu na imani tutafanya vizuri na tutachukua nafasi ya pili.
Tumalizie na Dodi, ulimwahidi kiwanja, vipi mkakati wa kumkabidhi? Yanga ashakuwa bingwa.
Waandishi, hili jambo mnalizungumzia sana sana sana. Siku zote mtu mkweli ni yule ambaye anakamilisha ahadi zake. Mimi naamini mtu ambaye anaweza kuyajibu haya ni Dodi zaidi kuliko mimi. Kwa sababu inawezekana mimi nikajibu mkasema nimefanyaje? Nimependelea. Lakini nimesema Dodi yeye mwenyewe atafute muda na wakati nikamkabidhi mali zake. Nitamkabidhi shamba lenye eka 4, ndani yake lenye minazi, lina mipapai, lina mikorosho, lina miembe, na kwa sababu Dodi namjua, namkabidhi na mipilipili manga.
Kwenye vita ya ufungaji bora, wewe unaona nani anaweza kumaliza vizuri? Faisali kaongoza leo.
Sisi kikubwa tunaangalia namna ambavyo kushika nafasi ya pili, hatuangalii mfungaji bora. Kikubwa tunapambana kuona namna ambavyo tunakwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Swala la mfungaji bora mimi nafikiri yoyote akiwa okay, lakini sisi kikubwa kama wana Simba tunaendelea.